Yes, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media TZ. Karibu ndani ya Let's Talk ya Mega Media Tanzania, na mimi ni Clay Venance ambaye nakuletea stori za mastaa na burudani ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2025, siku ya Jumapili. Ukitaka kuangalia sasa ni saa 8 na dakika 37 usiku hivi. Tumeshaifungua siku ya tarehe 2 mwezi wa pili na tunazidi kubank. Tuko hapa mpaka kuna kucha na kwa ajili ya kwa kuhakikisha kabisa kwamba tunakuletea kile ambacho kiko sahihi kwako. Your perfect choice is this, na tunakwenda pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ndani ya Let's Talk leo bana, tunakuletea story ya mwanamuziki wa gospel au tunasema muziki wa Injili GOODLUCK GOZBERT ambaye one week ago ametrend sana kwa kufanya kitendo cha kuchoma gari ambayo alipewa na mmoja kati ya manabii wakubwa sana hapa Bongo. Alivyochoma hiyo gari bana, hiyo story ilienda viral sana na watu wamechukulia fursa kutengeneza content na vitu vingine kama hivyo. So na alifunguka baada ya kuchoma ile ndinga. Unajua tena alifunguka siku ya Jumapili last week akasema kwamba ni vitu ambavyo anaongoza na Mungu, na kama unataka kuchukua nyota yake iba, yeye atatumia nyota ya Yesu bana. Spark story, na nikukumbushe bwana, nyewe wanasayansi mniambie kitu fulani kabla tujaendelea na story hapa ya kununua Tesla ndinga ya milioni 400. Can you imagine? Niwaulize nyewe wanasayansi bana, mnaweza mkaniambia something this kwamba hivi kwa mfano mtu ukichomwa na kitu chenye ncha kali ambacho kilikuwa kina rasti ambacho kilikuwa kimeshapata kutu, endapo usipochoma sindano ya tetanus, sindano ya tetanus, yes, sindano ya tetanus unapata madhara gani physical? Endapo kama ukichomwa na kitu chenye ncha kali, iwe msumari, iwe bati imekukata, whatever the case, endapo usipochoma sindano ya tetanus, what has happened? Niambie, kwa sababu mwenyewe sielewi. Mwenyewe nimechomwa na kitu lakini sijaona kuna maumivu makali, like nimeamua kuvunga kiume, wanasema kiume. Sasa msije mniambie nisije nikafa kibwege sana, si unajua tena bwana. Tuendelee na story hii hapa ambayo imetokea leo baada ya GOODLUCK GOZBERT kuachia video ya ngoma yake ambayo alikwisha kuitambulisha tangu last week Jumapili, ilikuwa bila shaka inaitwa Waonyesha, ambapo ameonyesha moja kati ya mafanikio yake makubwa kwamba amechoma gari, amechoma Mercedes Benz lakini amenunua Tesla. Bwana, mzigo mzito sana, mzigo mkali. Na kuna sifa za Tesla mimi nakuja nikusomea hapa ndani na utaziona mwenyewe, utajua kwamba mzee aisee hapa mzee katupa kamba kavuta mnyororo mgomo, mnyororo wa chuma. So unajua tena bwana, Tesla Model X hii hapa ni gari ya umeme na gari ya kifahari. Yani sio gari ya umeme tu, lakini pia ni gari ya kifahari ambayo imeshika moja kati ya gari ambazo zina trend sana na gari ambazo zinapendwa na ni gari ambazo za gharama kidogo. So unajua tena by the way, jina la gari inaitwa Tesla Model X, inatoka katika kampuni ya Tesla as we know, na mmiliki wa Tesla anajulikana ni Elon Musk ambaye ameelekea kuiteka dunia katika nafasi ya kiuchumi. So unajua tena by the way, hiyo gari bana, Bongo hapa, wewe kama mbongo uko Bongo na unaitaka hiyo gari ya Tesla Model X unaweza ukapata kwa shilingi zaidi hata ya milioni 400, japokuwa ina range kwenye milioni 300 400. Kwa sababu gani ni milioni 400? Ni kwamba ni masuala ya tax na masuala ya transport na vitu vingine kama hivyo, mpaka iweze kufikia mguuni kwako kabisa. So you have to pay like 400 millions Tanzanian millions, upay your million then upate hiyo ndinga. So GOODLUCK GOZBERT yeye bana kavute hiyo ndinga. So tunaamini kabisa kwamba ametumia approximately ni milioni 400 ya kibongo. Na gari hii bana ilianzishwa au ili toleo lake la kwanza lilikuwa ni mwaka 2015 as not tell me 2015, na mtengenezaji ni Tesla mwenyewe na mmiliki wa hiyo kampuni na mmiliki wa hayo magari ni Elon Musk mwenyewe. Bwana, kuna zile sifa za nje za gari sasa na sifa zile za ndani. Sifa za ndani ni kwamba utendaji wake wa kazi uko fresh sana, kazi na gari inatenda kazi, I mean inafanya kazi kwa asilimia 100. So Tesla Model X ina injini mbili au tatu za umeme, haitumii mafuta. Kumbuka inatumia umeme tu. Hii ni gari ambayo haitumii mafuta kabisa. Ni kwenye foleni za Shell, kwenye foleni za Shell bana, ndinga huwezi kuikuta kwa sababu ndinga inatumia mafuta, so inachajiwa tu, si unajua tena. Na gari bana inaweza kutembea kilomita kuanzia 0 mpaka kilomita 100 ndani ya sekunde 2.
Hey, point 5. Hatari mwanangu. Na mwendo wa juu kabisa ni kilomita 250, ni umbali mrefu sana mzee. Hapo unahama mkoa, kumbuka 250 unahama mkoa, kumbuka kwamba, na pia inaweza kusafiri umbali wa hadi kilomita 560 kwa kuchaji mara moja, ni ile mara moja kuichaji na safiri. Unajua hatutumii viwango vya mafuta, so maybe lita ngapi, 3, 4, 5, 6, lakini tunatumia times of charging it. So ukichaji mara moja na ikawa full kabisa, inaweza kutembea zaidi ya kilomita 560. Bwana, hapo unatoka hapa mpaka unaenda Mafinga mjomba, unaweza kufika, si unajua tena 560 still unachaji mara moja. Na kitu kingine bana, ndinga hii hapa ina skrini kubwa ya inchi 17. Hiyo ni kubwa kichizi mjomba. Na mini viti vya watu kuanzia watano mpaka saba. So unajua tena hiyo Model X yenyewe inakuwa imetofautiana kidogo, so unaweza kukaa ndani watu watano mpaka watu saba kwenye hiyo Model X. Na ina mfumo wa autopilot, inaweza kujiendesha yenyewe kwa viwango fulani, sio kwa 100%, lakini kwa viwango fulani. Unajua tena kwamba inawezekana kutoka hapa mpaka maybe kutoka Mwenge mpaka Morocco inaweza kujiendesha yenyewe. So lakini ukitaka tena ifike mpaka Buza, utaikuta kwenye miti mjomba. So something like that I mean. Na pia ina uwezo wa kujiendesha yenyewe kama ambavyo niliweza kukuambia, na marekebisho ya program moja kwa moja kupitia mtandao. Yaani unaweza ukaiseti au unaweza ukafanya settings za kule ndani kupitia mtandao. Unaingia tu online, unaweza imekuwaje kwaje, pa, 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 pa. Hapa nifanye nini, gari iende wapi, hivi hivi na hivi, inatumia mtandao. So unajua tena kwenye PC yako ndani kwa ndani unagusa unaendesha pale. So unajua tena. Ehe, na milango ya kipekee ya Falcon Wings. Falcon Wings ni milango ambayo inafunguka kwenda juu, yani it's like inafunguka kwa mtindo kama wa buti. Unajua ile gari ya, I mean buti ya gari, ndo ambacho kinatokea pale sasa. Gari haifunguki kama unafungua dirisha la nanilia, dirisha la mlango wa kuku, no. Gari inafunguka kwa mtindo wa juu. Unagusa, I mean unagusa, kuna sehemu unagusa tu alafu ndinga inafunguka kama ambavyo tumeona jamani kwenye hiyo video ya GOODLUCK GOZBERT, lakini mimi hapa nakutajia sifa zile za ndani za ndani kidogo. So na inaweza kuchajiwa kwenye supercharge station kwa haraka zaidi. Faida za Tesla Model X ni kwamba haina gharama za mafuta, inatumia umeme kwa 100%, na ina haraka sana, kasi zaidi ya magari mengi ya mafuta, kwamba yale magari ambayo yanatumia mafuta basi hapa Tesla Model X inaweza ikapita spidi kwa viwango vya juu sana. Teknolojia ya kisasa na salama, modern technology and safe, kwamba teknolojia ya umeme haina yale madhara ya mara kwa mara ya haina madhara ya short, na maanisha short za umeme, si unajua tena. Alafu mazingira rafiki, haina uchafuzi wa mazingira. Hili liko wazi bila shaka. Hii ni jiografia ya form 2 jamani, kwamba haitoi moshi. Tunajua tena kitu ambacho kinatumia mafuta lazima kiproduce smoke, so inaweza kusababisha environmental pollution na vitu vingine kama hivyo. So gari ya Tesla Model X haisababishi uchafuzi wa mazingira kabisa, kwa sababu inatumia umeme. What you need more about Tesla Model X ndio hiyo hapo ndinga ambayo amenunua GOODLUCK GOZBERT bana. Japokuwa wengi walidai kwamba GOODLUCK GOZBERT bana baada ya kuchoma gari kumbe kwamba hakuwa na gari nyingine, lakini the real ni kwamba bana sio gari moja, yani sio Tesla Model X hiyo zo, lakini ana gari nyingine za kutosha kinoma. So ambavyo ameweza kufunguka kwamba hata ukichukua nyota yake yeye atatumia nyota ya Yesu bana, sio vitu vingine kama hivyo bana, vinakaa vinanyoka. So if you want to do something bad to him, tutakuwa tumegonga mwamba, si unajua tena. By the way bana, ndinga hiyo ameweza kuionyesha ndani ya ngoma yake ya Waonyesha ambayo tayari iko YouTube, japo bado haijaingia trending mpaka sasa ninavyoongea na wewe, lakini tayari hiyo gari ameionyesha pale kupitia ile ngoma ambayo ameitoa official video inaitwa Waonyeshe. Oh, Waonyeshe. Wana something good about that, na kwamba tunaondoka kwa staili kama hiyo hapo, na tunakuwa hatuna la ziada kabisa bwana. Kwa story nyingine kama hizo na nyinginezo za mastaa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania na mimi ni Clay Venance mwana wa Balama, Iringa Finest. Naondoka kwa namna kama hiyo hapo. Have a nice day.